Nipo na mnyama. Unasemaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Mimi nipo gudi kabisa.
Unamwonaje jamaa?
Yaani huyu mimi leo, huyu leo mimi huyu nitamtandika goli kama zote.
Utatandikwa? Utatandikwa?
Ana hiyo jeuri.
Jeuri nayo.
Wasibadili malengo bali wabadili mwendo.
Eh?
Wasibadili malengo bali wabadili mwendo.
Yaani nakwambiaje?
Unasemaje?
Nyinyi leo mtaingia humo ndani mkiwa mmejaa na wakati wa kutoka mtakuwa ni wachache. Hiyo nakupa hiyo.
Watapigwa hamsa, utapiga hamsa.
Yaani hawatoki, hawa wanakuwa, yani hao watakula hamsa ashara.
Unaijua hamsa hashara?
Leo nimekuja na chemichemi ya magoli. Ili hapa ni pango habari na promosha maji. Yanga ya kijani, Yanga ya kustawi. Chemichemi ya magari ya magoli hii hapa. Chemichemi ya magoli hii hapa.
Lakini timu unayo? Au majeruhi?
Hii ni brandi kubwa Yanga Africa.
Hii brandi kubwa, hii brandi kubwa, Simba Sports Club.
Mabosi wana hela?
Yaani Simba Sports Club Afrika nzima hii Simba wanaijua. Simba inapokuwa inacheza watu wote wanasimama, mpaka vilema, watu wote vipofu wanajua kwamba Simba inacheza. Wewe unataka useme nini? Wewe unajulikana wewe?
Inawezekana ikawa na mashabiki lakini timu hamna.
Timu hamna? Nani alikwambia timu hamna?
Wewe unasemaje?
Timu imeingia robo finali mara 5. Wewe uko wapi?
Wewe uko wapi?
Niseme hivi, mauzuri.
Wewe uko wapi?
Mimi Yanga Africa, Yanga Africa.
Uko wapi?
Hii mwe
Aziz Ki atafanya yake, Pacome Zouzoua atafanya yake. Sikiza sasa, sawa.
mwe
Mimi kama mtengeza mauzuri, mauzuri yako Yanga Africa. Sasa basi, leo hawa 3-0 zinawahusu. 3-0 hawapati chochote.
nijibu. Nachukua ubingwa mimi Simba hii mbovu.
Hapa tupo hapa tunataka suluhisho ndani ya MK Media.
Nachukua mimi ubingwa Simba mbovu.
Tunaenda maswali na majibu. Uliza swali.
Mimi nachukua ubingwa hii Simba mbovu. Hii iliyoingia robo finali barani Afrika. Klabu bora barani Afrika iliyokuwa na mashabiki bora. Mlivyochukua mara 5, wewe ulikuwepo wapi?
Jibu unalo?
Unakumbuka kauli yake ya kwanza?
Alivyokuwa mara tano.
Kasemaje? Sikiza, kasemaje? Timu yao hii nini? Mbovu. Na tayari kishakuwa mbovu na itaendelea kuwa mbovu na itakuwa mbovu tena. Sawa? Sikiza sasa. Leo goli 3 zinawahusu. Timu yao mbovu na itabaki kuwa mbovu kama alivyosema. Timu yetu hii mbovu na itakuwa mbovu.
Jamani, jamani. Hii
Lakini mbona hujibu maswali? Au maswali mazito?
Sio kwamba nakwema hayawiani.
toka mwaka 1000, toka mwaka 2006 mpaka leo.
Hayawiani. Sisi kama Yanga Africa kuanzia management, sisi mashabiki tunafikirisha sana akili zetu. Unajua kiwango chako cha kufikiri inategemea kiwango chako cha kufikiri hakiwezi kuongezeka chenyewe. Natakiwa kiwekee mikakati. Sasa nyie wanatakiwa mkae mfikirishe akili zenu.
Mwe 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 mwe, swali hajajibu. Swali la nyongeza.
Umejibu swali?
Nishajibu.
Lakini huu mchezo ni mchezo wa tamaduni. Sisi ni watani.
Ni technique.
Lakini kwa nini tusijibu maswali?
Unajua mpira ni sanaa na unahitaji technique.
Sanaa unayo, sanaa unayo, sanaa unayo.
Mama.
Mpira ni sanaa, sanaa unayo.
Ya. Uhakika upo wa kushinda.
Hii kumbe miaka yote anacheza mpira sana.
Sana. Kumbe wewe unakumbuka kipindi kile tunaongea na kwambiaje? Wenzetu wanashiriki sanaa. Wewe umeiona?
Mwe.
Hawa wanaongea kwa maneno, vitendo hakuna.
Kwa sababu anakwepa kwepa maswali, unakwepa kwepa maswali.
Wanaongea kama walivyosema, Simba yao ni mbovu na itaendelea kuwa mbovu na itabaki kuwa mbovu tena. Sawa.
Unakwepa kwepa maswali unayoulizwa.
Sio maswali. Maswali hayawiani. Mimi kama mtu mwenye
Njoo, njoo, njoo msaidie mwenzio kashindwa maswali hapa. Njoo msaidie maswali.
Amekwepa kwepa maswali ulioulizwa.
Inawezekana kama maswali yanapiga mazito. Wewe unasemaje? Hebu mpe swali lako.
Bwana, kwanza nakusalimia kwanza.
Habari yako?
Bwana, habari yangu mimi ni safi kabisa. Namshukuru Mungu. Kama leo nimekuja kwa sababu maalumu, siku ya furaha, siku ya wanasimba kurudisha furaha yao katika maisha yao.
Na haitatokea kamwe.
Usiseme haitotokea kwa sababu Simba ni timu kubwa na Simba ndio klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati.
Na nukuu maneno ya msemaji alisema wenye roho ngumu aje Benjamin Mkapa, kama una roho nyepesi kaa nyumbani kwako. Yale maneno ni makali.
Alimaanisha hukumuelewa. Yule ni semaji la kafu, semaji la dunia.
Kafu gani? Kafu ya Lipumba.
Alivyosema mwenye roho ngumu. Nisikiliza vizuri.
Kafu ya Lipumba, kafu ipi?
Sikiliza kwanza wasomi wa Simba wakiwa wanaongea. Alimaanisha hivi, mwenye roho ngumu alimaanisha kila mwana Simba yoyote roho yake iko safi kabisa, hajamaanisha hivyo. Lakini kwa wale wasomi, kwa mtu ambaye hajasoma ndo atamuelewa kama semaji amezungumza vipi.
Sio kwa mchecheto. Sio kwa mchecheto.
Hapana, watu wengi wa Simba moyo wako uko kwatu kabisa, uko thabiti kabisa, kwa sababu kila mwana Simba leo amekuja kwa sababu ya furaha. Hakuna mwana Simba aliyekuja kwa sababu ya huzuni.
Mimi nakuja elewa, leo nakuja kupiga kwenye mshono, napiga pale kwenye mshono.
Mshono gani?
Huo huo uliokuwa nao wa tarehe 5.
Mshono upi? Kwa sababu mimi na wewe tumetolewa klabu bingwa, mshono upi?
Wa tarehe 5.
Tarehe 5 ipi?
Tarehe 5 nilimpiga kitu cha namna hii. Leo nakuja kupiga kwenye mshono.
Sasa shida kusoma hujui, kwa sababu ukiniambia umepiga goli 5, mimi ndio nilikufunga goli 5 bila, ila wewe umesahau kwamba zile sio 5, zile ni 4 bila.
Juzi juzi hatutaki habari za zilipendwa.
Ukisema ukahesabu kwa mtu aliosoma, kwa mtu aliosoma.
Sasa basi, haya tuishie hapo. Haya tuishie. Sasa tuishie hapo.
Hey.
Umezulula, umeenda Zanzibar, umechafua bahari, sasa karibu kiumeni.
Kumbuka sisi Waislamu tunasema wal qisasul haq.
Lakini sio majina.
Ah, ndio tunarudia.
Irudie hiyo.
Wal qisasul haq.
Aha.
Kisasi ni kulipwa. Tulimlipa Galaxy akala zake na tunarudia wal qisasul haq. Kisasi ni kulipwa. Leo tumekuja kulipa kisasi.
Msije mkapigwa hamsa shekhe.
Shehe, sisi waumini wa Kiislamu, viongozi wote wa Simba kwanza, wachezaji wote wa Simba, mashabiki wote wa Simba ni watu ambao sisi tunabezi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu sisi wanabezi na wazee ambao washashindwa kulima, washashindwa kila kitu. Ni watu ambao washazoea kutafutiwa na watoto wao. Kwa hiyo hao wamekosea kuwakabidhi hii mechi wazee.
Ambulance wanazo?
Ndio maana najiuliza kwamba hivi Muhimbili
Ambulance mnazo? Ambulance mnazo?
Ambulance labda kwake yeye. Na ndio maana mwenye kikosi bora katulia hivi tauni. Mwenye kikosi kibovu naona kila wakati anachafua bahari anaenda Zanzibar. Sasa kule umeenda kupunguza idadi ya magoli. Na anakushauri golini weka magolikipa watatu kwa mkupuo. Ukiweka moja 7, ukiweka watatu 5. Nimekwambia leo unaona hata ujio hapa, mnaona umekuja jinsi gani kama watoto wakufikia. Pira nilokupigia leo pira kiangazi, unajua pira kiangazi nakuja kukukausha mapupu na mabandama. Tuko vizuri. Na ndio maana mechi tumewapa wazee. Na ndio maana mechi hii tumeipa upana ndaili, tumeupa upana zaidi, tumewapa wazee. Ninapokuambia tumewapa wazee, wao wamemsahau Mangungu. Hivi mwenyekiti wa klabu ya Simba ni nani? Nakuuliza wewe.
Mimi nataka
Muulize yeye.
sasa, unajua mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Mangungu.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba ni nani?
Ewa. Sasa juzi wamefanya kikao, tumeona wapo kwenye chochoro, yupo Mo yani na watenda wake. Inakuwaje mwende mkakae watumishi watupu bila mwenyekiti wa klabu? Kwao hawa mazambi walomtenda walomtupa Mangungu yanakwenda kuwarudia wao. Na sio hilo na sio hilo tu, hata
Unaisikia hiyo?
Nacheka.
tunaondaga hata kwenye mechi za ligi za kimataifa tunaona Mangungu aonekana anaonekana Mo na watu wake.
Imo hiyo?
Imo hiyo.
Umesikia?
Imo hiyo?
Ndio maana nikakwambiaje?
Imo.
Umesikia? Ndio maana nataka nimjibu kisomi kwa sababu sisi watu wa Simba hatujibu kijingajinga, tunajibu kisomi. Kila mkutano una ajenda zake na kila vikao vina ajenda vyake. Hata ukienda bungeni kuna naibu spika, kuna spika wa bunge, lakini kwa sababu gani? Sio spika wa bunge akiwa anaitisha kikao basi naibu spika awepo. Hakuna. Kwa sababu gani? Kila kikao kina ajenda chake. Mangungu anaongoza hisa 51%, huku kwa upande wa bodi inaongoza hisa 40 ngapi? 49. Mheshimiwa Mangungu asubirie kikao upande wa wanachama, kule ndo atahusika. Upande wa bodi kunakaa wanaoongoza 49%. Ndio nikamwambia ndugu yangu hawa wanaliwa kwa sababu gani? Je, hawa hawajui JSM anawamega kiujanja ujanja bila wao kujijua.
Tajiri anatia hela lakini tajiri anawapiga.
Unajua tajiri kwanza, ngoja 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 tunakwenda.
Anawapiga.
Unajua kati ya bosi wao Mudi alafu na sisi GSM, naweza nikasema bosi Tanzania hii Afrika Mashariki na Kati ni GSM.
Kweli kweli.
Ngoja nakukumbusha, usimpelekee. Wakati wanachukua makombe mara 4 mfululizo. Sawa, sisi hatuchukui kitu chochote. Kuanzia ligi mpaka FA mara 4 mfululizo. Wao ulisikia GSM ametoka mtandaoni analalamika. Ah, kachukua Yanga mara moja tu. Bosi wao katoka mitandaoni. Anakwambia klabu inamfilisi, katoa bilioni na ngapi? Juzi juzi amesema ametoka kuweka bilioni sijui na ngapi kwenye benki, haijulikanagi benki gani. Juzi juzi Babla aliyokuaga CEO wao alisema changeni bukubuku twende tukakarabati uwanja wa Bunju. Muulize baada ya kuja kibubu, waulize huyo CEO wao Babla sasa hivi yuko wapi? Kawa kimbia. Hawa wanafananisha na vikoba, anakopeshwa anakopa leo anaanza kurudisha kesho. Na ndio maana hakuna mechi ya bure.
Huyu anasemaje?
Oya bosi anategemea vikoba.
Ngoja
Nataka nimjibu, nataka
Bosi anategemea vikoba.
ile swala, nataka nimjibu ili aelewe. Iko hivi, hata juzi katika renki zimetolewa, Simba ndio timu yani hapa ukija Afrika ndio timu tajiri namba 1. Anakimbia.
Wewe
Anakimbia.
Bosi anategemea hela za vikoba.
Yaani iko hivi, na ndio maana ukiangalia katika matajiri wanaoongoza, Mo yupo, unakuja Dangote yumo, we? Yani JSM hayupo kwa sababu JSM ile sehemu kawekwa tu, sio ya kwake.
JSM, ngoja JSM, JSM JSM ni wa mwisho.
Huwezi kuwa tajiri kama umewekwa.
Amewekwa na nani?
Ah, mjomba, tutaki kuongea sana, ila kawekwa. Yule ni kivuli, lakini sisi tunazungumza hivi, tajiri ni Mo Dewji na hakuna sio jua kama Mo ni tajiri bwana.
Yeah.
Ukiona mtu anabisha huyo ni mnafiki, lakini Mo ndo tajiri.